Na mbali na haya, mtazamaji, ni kwamba kampeni ya Raila Odinga kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika itaongozwa na kamati ya pamoja chini ya Wizara ya Masuala ya Kigeni. Mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amesema kwamba ofisi yake itashirikiana na ile ya Odinga kufanya kampeni kwa mataifa mbalimbali barani ili kuzishawishi kuunga mkono azma ya Raila. Na kama anavyoarifu Brenda Wanga, wawili hao wameelezea matumaini yao kwamba tajriba ya Raila ni ushawishi tosha kwa mataifa mbalimbali kumuunga mkono.
His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa serikali na kiongozi wa Azimio Raila Odinga, ambaye sasa anawania wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika, kuzungumza kwa pamoja kuhusu azma hiyo. Kikao na wanahabari kikijiri baada ya mkutano baina ya wawili hao, ambapo serikali ilisisitiza ari yake ya kumuunga mkono Raila kwenye azma hiyo na hivyo kuunda kamati ya pamoja inayohusisha pande hizo mbili.
The State Department for Foreign Affairs has established a campaign secretariat which includes the candidates' strategy team. The secretariat will prepare all the briefs for use by the candidate, develop campaign materials, including digital presence, and prepare for the public debate to be broadcast live to African citizens.
With committed and proper coordination between my team and the government, we should be able to clinch the seat.
Mojawapo ya majukumu ya kamati hiyo ya pamoja ni kutafsiri wasifu wa Raila katika lugha 6 zinazotumika kwenye Muungano wa Afrika kabla ya kukamilika kwa muda wa maombi ya kimaeneo mwezi Agosti.
Africa Continental Free Trade Area Agreement.
Raila Odinga akionekana kuwa na matumaini makubwa kuwa tajriba yake humu nchini na nje ya nchi inamuweka kwenye nafasi nzuri ya kupata kiti hicho na kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Tume ya Muungano wa Afrika kutoka Afrika Mashariki. Musalia Mudavadi akikariri kauli hiyo na kusema kuwa serikali itawasilisha ujumbe huo katika mataifa mbalimbali barani ili kuzishawishi kumuunga mkono Odinga.
I believe that I have sufficient knowledge and experience to be able to move the AU forward. AU is an institution that was founded by the founding fathers of our nation. And their dream was an Africa that was united, an Africa that was cohesive, an Africa that was developed.
Additionally, the campaign involves outreach programs to capitals of AU member states, briefing of Kenya missions abroad, and engagements with diplomatic corps in Nairobi. Kenya is certain that our candidate, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, has credentials and the passion to advocate for Africa's interests globally and champion for more opportunities for Africa and her people.
Viongozi hao wawili wanasema kuwa taifa litafaidi pakubwa iwapo Raila atatua kiti hicho na kupuuzilia mbali dhana kuwa ni swala la nipe nikupe kati ya Raila na serikali.
I was myself pleasantly surprised that Kenya government said they would support me. I was expecting them to say no. I don't know the reason why they said yes.
And Raila Amolo Odinga has got the requisite experience. As I said in another forum, he has seen both hot and cold. And Africa is beaming with both hot and cold. And Raila is required on the African continent.
Uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika utafanyika mwezi Februari mwaka ujao.